Hello, mambo vipi? Tuna gold setup. Nataka niwaoneshe jinsi gani nimepata hii trade ambayo mpaka sasa hivi imerun pips almost 500, lakini still holding until this point, this zone. Ikifika hapa nitakuwa nafanya trading assessment. Ikifika hapa ndo take profit yangu ya kwanza. This is a final take profit. Lakini kabla ya kufika hapo lazima nakuwa nafanya trading assessment. Trading assessment ikiwa na maana nafuatilia the movement of market, soko linatembeaje. Mfano last time nilitrade this movement, lakini nilipata some pips, lakini kwa sababu ya trading assessment ilipogeuza hapa niligundua kabisa I have to find another opportunity, na ndiyo niliyoipata hapa. Twende tuone namna nilivyopata hii trade ya gold. Cha kwanza nilienda kwenye daily time frame, nilikuwa kwenye daily time frame. Let me remove this. Let me remove this all drawings hapa. Cha kwanza hiki hapa. Cha kwanza hiki hapa. Baada ya kunionyesha hiki kitu nikagundua I have good opportunity. Baada ya hii candlestick kushindwa kufunga chini ya hii candlestick, tuita failure of candlestick closure, ilivyoshindwa kufunga hapa chini ya hii candlestick, tunapata hii inakuwa ni area of liquidity ambayo itamata zaidi kwa ajili ya nini? Ya bullish setup. Maana yake this area is where I have to find a bullish setup. Kwa nini? Ni kwa sababu tulipokuwa na movement hii we had a area of liquidity. Hii tulikuwa na area of liquidity hii yote, lakini soko limevuka hii area of liquidity, lakini kwa bahati nzuri likashindwa ku close below. Kana kama inge close below this area, this price, mfano inge close, let's say inge close chini ya hapa, ingekuwa hivi, maana yake this ingekuwa imebadilisha mwelekeo from, maana yake ingekuwa imebadilisha uelekeo from bearish to bullish. Lakini baada ya kushinda tu ku close below here, ndio maana nikagundua okay, soko litarudi hapa kama area of liquidity ili lipande juu. Baada ya kugundua tu hapa nilipata setup kwenye H4. Tuliona setup lakini haikuwa hii. Ngoja twende, nilipata setup hii. Hii setup niliipata kama authenticated, ilikuwa area of liquidity type 1. Baada ya kwenda kwenye lower time frame nikagundua I have area of liquidity. Hata sikuipata hapa, nileta kwenye 30 minutes ndio nikaipata, ambayo ilikuwa this one kama area of liquidity, na soko lilikuja likageuza, lakini nikasema take profit yangu ya kwanza ni hii hapa, ndio nikachukua soko lilipofika hapa nikachukua take profit, lakini baada ya hapo nilitarajia kwamba ije kutafuta area of liquidity huku juu, lakini ikashindwa kutafuta area kufika, likarudi kwenye hii area ambayo nimeisemea ni failure of candlestick closure. Candlestick imeshindwa kufunga below kwenye daily time frame, na hii tunaichukua kwenye daily time frame tu. So ndio kilichotokea, soko likafika, ikachukua take profit, ikarudi kwenye area of liquidity. Sasa my aim haikuwa hii, ilikuwa setup nimeipata, lakini hii setup ambayo naizungumzia, setup tunaipata kwenye daily time frame ambayo ndio hii.
Drawings. Yeah, this is failure candlestick closure. This means that hii ndiyo area ambayo natarajia soko itarudi kuchukua liquidity kupanda juu, this area. Kwa hiyo nakuja kwenye lower time frame kutafuta entry hapa, nakuja kwenye lower time frame kutafuta entry. Nampataje entry? Narudi kwenye lower time frame, nakuja chuani tuone, je, tuna area of liquidity au engineer liquidity ambao kama entry yetu, kwa sababu engineer liquidity ndio entry yetu, ndio mode of entry au liquidity consumption. Lakini hapa tunaona hamna ile liquidity. Tukirudi kwenye lower time frame zaidi, je, tutapata nini? Tunaona bado hapo inatuonyesha there is nothing here, but tukirudi kwenye 5 minutes nagundua we have area of liquidity ambayo lakini inatuachia stop loss kubwa, but it is area of liquidity. Kuna hii ya kwanza, lakini pia we have this one. This one our stop loss will be here in 5 minutes. Hii ni engineer liquidity. Ukiangalia, yeah, this is engineer liquidity. Most deviation ni hii hapa, ambapo kwenye candlestick inakuwa chini. Lakini tunaweza tukaenda kwenye lower time frame zaidi tukaona, je, we have engineer liquidity? Yes, we had this one kama engineer liquidity. Yeah. So this is our entry. Yeah, the stop loss is this one. Yeah, kwa hiyo hapa tuko kwenye entry yetu, tunarudi kwenye time frame either H4 tuone tukatoa hizi drawings, tukabakiwa na entry yetu tu. Yeah, this one is what we say is our entry. So yeah, this we say our entry. Okay, let's see ndicho kilichofanyika. Soko lirudi kwenye area of liquidity. Entry now, soko there there. So our target is where target yetu ya kwanza tunaipata hapa kama first trouble area, trouble area. Kwenye H1 tunaweza tukaiona vizuri zaidi ya hii hapa, ya tunaweza tukaiweka hapa kama ya liquidity, but here hii ndio inatufaa zaidi. So this is our first target. Our second target will be this one. Will be this one kama final target, but still tunaweza tukahold, tutaangalia hapa, tutafanya trading assessment. Ikifika hapa itaonyesha, ikionyesha mazingira ya sokoni kutoka sokoni, lakini close above ni ishara kwamba tunaendelea juu. So this will be our final target according to how market plays. It's the way soko itakavyokuwa lina play. Hapo ndipo tulipopata hii setup very clear, lakini setup hii tumeipata kwenye daily. Remember, failure of candlestick closure tunaitafutia kwenye daily time frame tu, only that, sio otherwise, kwenye daily time frame, na zinatokea mara chache sana. Zikitokea zina play vizuri, lakini zinatokea mara chache sana. Na tunaionaje? Cha kwanza lazima ujue concept yake kwamba ikiwa kwenye daily time frame, labda hapa imetengeneza candlestick hivi bearish, alafu soko likapanda juu.
Likapanda likarudi kabisa chini, lakini likashindwa likafunga, maybe likafungia hapa, lakini hii candlestick ikashuka zaidi. Hii tunasema ni failure of candlestick closure, kwamba imeshindwa kufungia chini. Kwa kama imeshindwa kufungia chini, tunatarajia kwamba this will be area of liquidity. Hii ndiyo sehemu ambapo liquidity nyingi zipo, order nyingi hapa zipo. Kwa soko litakuja litaenda tena, likirudi hapa tutatafuta entry, then tunago above. That is, hata ikiwa bearish the same, ikiwa bearish market itakuwa the same, kwamba ikiwa bullish itakuwa the same. Labda hapa ni candlestick, lakini imeenda na mkia hapa, soko limerudi, lilipopiga hivi likashindwa ku close, likatuonyesha mkia wa namna hiyo. Maana yake this area is what we say area of liquidity, kwamba soko litarudi alafu lishuke chini. Hiyo ndiyo failure of candlestick closure, ndicho tunachokiona kwenye daily time frame. Daily time frame kwa hapa ndio hiki kitu kilichotokea hapa. You can see kile kilichotokea hapa, imeshindwa kufunga below. Ukiangalia kwa umakini utagundua kabisa imeshindwa kufunga below. Yeah, umeona closure of candlestick iko juu ya hii wick, so ikiwa na maana this is the area of liquidity. Tunakuja kutafuta entry ya sokoni kama tunavyoona. That is. Thank you very much. Lakini pia nafanya assessment ya trade zangu, kwa tuna GBP JPY, kwenye kuna USD set na GBP JPY. You have this one GBP JPY, yeah, ina run vizuri, few pips to our take profit, yeah. Lakini we have this USD set the same, nayo the same, few pips to our target. Target yetu ni hii hapa, inajaribu kupata trouble hapa, na ni kwa nini? Ni kwa sababu we have this first trouble area FTA. Kwa hiyo our target will be here. Let us wait. Gold nayo inaenda vizuri, let us wait. Kwa hiyo tuna pair tatu tumehold, tuzisubirie tuone how they will play. Thank you very much. May God bless you.